Haleluya. Unajua nasikia zaidi kuabudu, kuimba, kusifu kuliko hata kuhubiri. Lakini siwezi kuacha kuhubiri kwa sababu ule ujumbe unaokuja utainua sana imani yako.
Amen.
Nasema utainua sana imani yako.
Amen.
Nataka nizungumze ujumbe unaosema vuka, utamalaki na kutawala. Vuka, utamalaki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Yoshua sura ya 3. Yoshua sura ya 3. Na unaweza kuandika mstari wa kwanza hadi wa 11. Wageni wetu tunawapenda, tungetamani mjitambulishe kwa majina, lakini tazama dakika zilizobakia 18 kabla ya mwaka mpya. Kwa hiyo tukiendelea na mambo mengine kuna hatari ya kukosa hata kile kidogo ambacho tunapaswa kukisikia kidogo kwenye mwaka huu wa zamani, halafu pia tukisikie kidogo kwenye mwaka mpya. Yoshua sura ya 3, andika mstari wa kwanza hadi wa 11, hadi wa 17. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote. Wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Wakakaa kando ya mto Yordani kabla ya kuvuka. Sisi wote tulioko hapa, hakuna ambaye hakukaa kwenye mwaka 2020. Na sasa ndio tupo ukingoni. Kwa mfano wana wa Israeli walipokuwa ukingoni wa mto Yordani, ndivyo sisi tupo ukingoni mwa mwaka 2020. Na ni lazima tuvuke.
Amina.
Watakaobaki nyuma ni wale watakaokufa tu. Hao ndio watakuwa wamebaki. Lakini sisi tulio hai lazima tufanye nini? Mwambie jirani yako anavuka. Mwambie mwingine anavuka. Ikawa baada ya siku 3, maakida wakapita katikati ya marago, wakaamuru watu wote wakasema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana. Mwambie jirani yako ni watu wote. Tunavuka wote. Tunavuka wote. Mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani na Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2000 kiasi chake. Msikaribie, mpate kujua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Sema amina. Mwambie jirani yako hujui sana kuhusu 2021. Kwa hiyo lazima usikilize Mungu anasema nini. Unajua ukiwa pilot unakwenda kwenye mataifa usiyojua, unatazama sana ile dira. Sisi huku kwetu Afrika hatutumii sana GPS barabarani. Kwa hiyo tunatumia vibao vya barabarani. Na ukijifanya mjuaji utazami vibao. Kwa mfano, ngoja nikwambie, kuna siku moja marafiki zetu wawili walikuwa wanakwenda Dodoma. Wakawa wanatokea Dar es Salaam kwenda Dodoma. Walipofika Morogoro, yule aliyetangulia kumbe hajui njia ya Dodoma, lazima uzunguke ile roundabout uende kulia. Na ukiifuata ile ya moja kwa moja kushoto, unakwenda Iringa mpaka Mbeya. Kwa sababu akajifanya mjuaji, alipofika pale yeye anamkimbia mwenzie wa nyuma asimkute. Anataka kufika Dodoma kabla yule mwenzie, lakini angalia kibao. Biblia inasema ujui kule unakokwenda, ujui Januari itakuwaje, Februari itakuwaje, Machi itakuwaje, ujui. Msikilize Mungu anayejua. Sema amina.
Sema amina. Tazama dira inasemaje? Mungu anasemaje? Kilichotokea alipofika pale Morogoro, akanyoosha, na alipozidi kunyoosha akawa atazame vibao, yeye anakwenda tu. Unajua alipostuka akastuka yuko Mikumi. Mwenzake ambaye amepita njia sahihi wakati wote tayari anakaribia Gairo. Aliyejifanya anawahi ndio alichelewa. Walipopigiana simu, ambaye amefika wapi? Anasema nimefika sehemu kumeandikwa Mikumi National Park. Ndicho kilichomstua. Akamwambia bwana, huko umepotea. Sasa nifanyeje? Urudi? Akamwambia kuna njia hapo katisha Kilosa uje kutokea Dumila. Kama unaijua. Akasema bwana, nirudi mpaka kule kule, huko naweza nikapotea tena. Biblia inasema Mungu akamwambia Wanaisraeli, mnahitaji kufuata maelekezo. Wakristo sio watu wanayekwenda kwa matakwa yao. Ndio maana usiku kama huu tuko hapa, kama ingekuwa ni matakwa yetu, sasa hivi tungekuwa tuko beach.
Amen.
Sasa hivi tungekuwa tuko Mapinduzi Square. Tunasubiri ngoma zipigwe tupokee mwaka. Sisi hatusubiri ngoma, tunasubiri tamko la Mungu.
Amen.
Nasema tunasubiri tamko la Mungu, sema amina. Hatusubiri ngoma. Mwaka unaokuja, sikiliza Mungu anasemaje. Maongozi ya Mungu yanasemaje katika maisha yako. Mstari unaofuata wa 5, Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Sema amina. Sema amina. Msaidie mtu fulani kwamba kuna mambo ya ajabu yanakuja. Mambo ya ajabu ni yale ambayo hujawahi kuyaona kwenye maisha yako. Sio vitu ulivyovizoea. Vitu vya ajabu. Signs and wonders. Miracles. Mambo ambayo ukiamka asubuhi ukifikiria kwamba ndio wewe yamekutokea utaamini. Na kwa sababu kanisa liko tayari, watu wamejitakasa wiki nzima iliyopita, watu wamesameheana makosa yao, watu wametubiana, watu wamerekebishana. Tumekuwa tukiandika mara kwa mara kuhubiri. Nasema kuanzia muda mfupi ujao Mungu atakwenda kuzifungua mbingu kwa ajili yako. Nasema mbingu zitafunguliwa kwa ajili yako. Madirisha ya mbinguni ya baraka yatafunguliwa kwa ajili yako. Milango ya mbinguni ya baraka itafunguliwa kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo. Mstari wa 6, kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano. Lazima twende na Biblia zetu, lazima twende na wachungaji wetu, lazima twende na ira yetu. Mstari wa 7, Bwana akamwambia Yoshua hivi leo, sema Bwana akaniambia. Andika jina lako, sema Bwana akaniambia. Taja jina lako, taja jina lako. Nasema taja jina lako. Anasema hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Watanzania. Sema amina. Nasema ataanza kukutukuza mbele ya watu wa kabila lako, ataanza kukutukuza mbele ya familia yako. Wanakudharau, wanakukebei, wanakuona si kitu. Nataka nitangaze, utaanza kutukuzwa mwaka 2021. Nasema utaanza kutukuzwa. Kuna mtu alielewe, anakodoa macho. Ninachosema ni neno la Mungu. Mungu alimwambia Yoshua, kuanzia leo nitakwenda kukutukuza mbele ya wana wa Israeli. Wewe kama Mluguru, wewe kama Mchaga, wewe kama Masai, wewe kama ni Mwarusha, wewe kama ni Makonde, wewe kama ni Mnyamwezi, wewe kama ni Msukuma, wewe kama ni Muhehe, Bwana ataanza kwenda kukuinua kati ya kabila lako. Nasema ataenda kuinua kati ya ndugu zako. Kama mmezaliwa 10, mmezaliwa 20, Bwana anasema ataanza kwenda kukuinua. Mungu alimuinua Yusufu kati ya ndugu zake. Mungu alimuinua Yuda kati ya ndugu zake. Mungu alimuinua Gadi kati ya ndugu zake. Mungu aliinua Isakari, watu wajuao nyakati na majira kati ya ndugu zao. Atakuinua eneo fulani kwa jina la Yesu. Biblia inasema mstari wa 7 anasema Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua kuwa mimi nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Nawe uamuru hao makuhani waichukue sanduku la agano, uwaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani, simameni katikati Ya Yordani. Sema amina. Sema amina. Mkristo wakati wote miguu yake inasimama imara. Mkristo sio mtu wa kuvunjika moyo kirahisi. Mkristo sio mtu wa kukata tamaa kirahisi. Mkristo anaamini hata dakika ya mwisho ya tangazo la Herode la kuuawa kwake. Petro aliamini ilibaki majira machache kabla ya kuuawa, Mungu akamuokoa. Ibrahimu aliamini zilibaki siku chache kabla ya kifo chake, Mungu akampa mtoto Isaka. Sema amina. Nataka uamini, sema amina. Nasema nataka uamini. Nataka uamini. Nataka uamini. Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huku. Njoo sasa. Nasema uje. Nasema uje. Alafu tuende kwenye mstari ule wa 13 kwa ajili ya muda. Mstari wa 14. Hata ikawa watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani wakachukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi walichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliochukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingo, maana Yordani hujaa kingo zake hata kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji, mstari wa 16, yaliyoshuka kutoka juu yakasimama. Sema amina. Sema amina. Nasema kuna maji yanasimama kwa jina la Yesu. Natangaza kusimama majaribu yako kwa jina la Yesu. Nasimamisha majaribu yako kwa jina la Yesu. Unasema mchungaji, nimejaribiwa kwa kutosha kwa magonjwa, nasimamisha. Unasema mchungaji, nimejaribiwa kwa kutosha kwa dhiki, nasimamisha kwa jina la Yesu. Maji yafurikayo, Biblia inasema ni sehemu ya majaribu. Biblia inasema hata maji yafurikayo hayata kugharikisha. Nisaidie kumwambia mtu ya kwamba kuna maji yamesimamishwa. Nasema kuna maji yamezuiliwa. Kuna majaribu ambayo Yesu anajua akiyaacha utaacha wokovu. Kuna majaribu ambayo Yesu anajua akiyaacha utarudi nyuma. Kuna majaribu ambayo Yesu anajua akiyaacha utaanguka kwenye uasherati, anajua. Akikuacha miaka miwili ijayo utatafuta kuzaa wale kabla ya kuolewa, anajua. Si unawaza hivyo? Yesu anajua kuna majaribu akikuacha nayo utaanza kwenda kwa waganga, anajua. Anajua kuna majaribu ambayo akikuacha nayo utaanza kuwa mlevi, anajua. Akaizuia Yordani ili watu wa Mungu wapite kwa jina la Yesu. Nasema utapita. Nasema utapita. Nasema utapita Yordani. Nasema utapita Yordani. Nasema unapita Yordani kwa jina la Yesu. Mstari wa 16 sehemu ya mwisho anasema yale maji yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili wapi? Yeriko. Tutavuka. Nasema tunavuka kwenda kutamalaki. Nasema tunavuka kwenda kutamalaki. Watu walipovuka wakaiona Yeriko hii hapa. Nisikilize, ukiingia tu katika mwaka mpya utaanza kuona miujiza inaanza. Miujiza inaanza usiku wa leo. Miujiza inaanza usiku wa leo. Natangaza watu ambao ni wa maana kwenye maisha yako. Hawakukupigia simu muda mrefu, baada ya ibada hii wanakupigia simu. Baada ya muda huu wanakupigia simu. Unawadai watakupigia simu. Waliokuahidi watakupigia simu. Nasema miujiza inaanza usiku wa leo. Miujiza inaanza usiku wa leo. Katika mstari wa 17 Biblia inasema na hao makuhani waliochukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Mwaka huu nitasimama imara kwa ajili yako. Nataka nikuhakikishie niko thabiti kwa ajili yako. Nitasimama imara kwa ajili yako. Kama kuomba nitakuombea, kama ushauri nitakushauri, kama kuimba tutaimba, kama kuruka tutaruka, kama biashara tutafanya, kama ushuhudiaji tutafanya, kama injili tutahubiri kwa jina la Yesu. Nitasimama imara kwa ajili yako. Israeli wote wakafanya nini?
Nasema Israeli wote wakafanya nini? Kanisa lote tunavuka. Nasema kanisa lote tunavuka kuanzia sasa. Dakika chache zijazo tunavuka. Hatutamwacha mshirika yote nyuma. Musa alipoulizwa na Farao, hamwezi kwenda nyinyi peke yenu mkaacha watoto wenu, akasema hatuwezi kuwaacha. Farao alipouliza wana wa Israeli, hamwezi kwenda nyinyi peke yenu mkaacha mifugo yenu, wakamwambia hatuwezi kuacha mifugo yetu. Farao alipouliza wana wa Israeli, hamwezi kwenda nyinyi peke yenu na mkaacha mali zenu, wakasema hatuwezi kuacha mali zetu, maana tunapoendelea katika Bwana tunaweza kutakiwa dhabihu jangwani. Nasema hatutaacha kitu nyuma kwa jina la Yesu. Mke wako hatabaki nyuma yako. Nasema mke wako hatabaki nyuma yako, mume wako hatabaki nyuma yako, watoto wako hatabaki nyuma yako, marafiki zako hatabaki nyuma yako, ndugu zako hatabaki nyuma yako, wazazi wako hatabaki nyuma yako. Tunakwenda kwa jina la Yesu. Tunakwenda, nasema tunakwenda, tunakwenda. Wangapi wako tayari kwenda? Wangapi wako tayari kwenda? Unamwambia shetani, huyu mchumba wangu nakwenda naye. Shetani, huyu mchumba wangu nakwenda naye. Hautamwacha. Nasema hautamwacha. Nasema hautamwacha. Israeli wote wakafanya nini? Wakavuka katika nchi kavu. Hata taifa lote likasikia walipokwisha kuvuka Yordani. Tunavuka. Nasema tunavuka. Nasema tunavuka. Pale ulipoanza kusimama, anza kusimama, anza kutoa mifano ya kuvuka. Unapiga hatua kwa jina la Yesu. Naivukia ndoa yangu ilipo, namvukia yule mke alipo, navukia ile pesa ilipo, navukia ile biashara ilipo. Anza kuvuka kwa imani, anza kuvuka kwa imani. Ivukie ile kazi ilipo, ivukie division 1 ilipo, ivukie ile degree ilipo, ivukie ile masters ilipo, ivukie ile PhD ilipo, zivukie zile fedha zilipo, wavukie wale watoto walipo. Tunavuka, nasema tunavuka, tunavuka, tunavuka kwa jina la Yesu, tunavuka. Orabasandaraboshika, tunavuka, piga kelele kwa jina la Yesu, tunavuka. Utamalaki mwaka, tamalaki mwaka, tamalaki mwaka, tamalaki mwaka wewe, utamalaki kwa jina la Yesu, utamalaki, utamalaki kwa jina la Yesu, utamalaki, tamalaki mwaka, tamalaki mwaka kwa jina la Yesu. Tamalaki sasa, tamalaki sasa, tamalaki sasa, tamalaki sasa. Wewe tamalaki kwa jina la Yesu, tamalaki, tamalaki sasa, tamalaki sasa. Tumetamalaki, tumetamalaki heri ya mwaka mpya, tumetamalaki, tumetamalaki. Kisukari basi, magonjwa basi, presha basi, udhaifu basi, mateso basi, kuwa singo basi kwa jina la Yesu. Basi, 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 tamalaki, tamalaki, tamalaki kwa jina la Yesu tumeomba. Natangaza mwaka mpya. Pokea 2021 kwa jina la Yesu. Sahau mambo ya 2020 kwa jina la Yesu. Usiyazungumze 2020. Sasa 2021. Sasa 2021. Na mkono jirani yako mwambie heri na fanaka ya mwaka mpya. Heri na fanaka ya mwaka mpya. Heri na fanaka ya mwaka mpya. Tuli mungati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Tuli mungati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma, hey. Tukwinoma, tukwinoma. Tuli mungati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Oh, tuli mungati mwa Yesu. Tuli mungati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Hey, tuli mungati mwa Yesu, tukwinoma. Tuli mungati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Oh, tuli mungati mwa Yesu.
Tukwinoma, tuli mungati mwa Yesu, tuli mungati mwa Yesu, oh, tuli mungati mwa Yesu. Imba, tuli mungati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma, tuli mungati mwa Yesu. Tukwinoma, tukwinoma, na dada winome, winome, na dada winome, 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 wa baba winome, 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 wa baba winome, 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 wa dada waringe, ringe, waringe, wa dada waringe, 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 wa mama waringe, wa mama waringe, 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 wazee waringe, na watoto waringe, ringe, waringe, waringe, watoto waringe. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amina. Haleluya. Tunakwenda kutamalaki. Nasema tunakwenda kutamalaki. Nasema tunakwenda kutamalaki. Wangapi wako tayari kutamalaki? Nauliza, wangapi wako tayari kutamalaki? Tunakwenda kutamalaki. Uko tayari? Nasema uko tayari? Tunakwenda. Naomba pale ulipokaa, kabla sijakubariki, nikuonyeshe jinsi unavyokwenda kutamalaki. Sema amina. Ili uweze kutamalaki katika mwaka mpya, jambo la kwanza kwenye maisha yako, usiruhusu migogoro isiyo na sababu. Usiruhusu magomvi yasiyo na sababu. Usiruhusu kisirani kisicho na sababu. Sio umeamka tu asubuhi umekasirika. Mtu hajakusalimia kwa bahati mbaya umekasirika. No. Mwaka mpya 2021 nakwambia ni mpya kweli. Mimi nahesabu ni kama tunaanza moja. Yote yaliyopita tunasahau. Tunasema tunaanza moja. Tunaanza muongo mpya. Tunaanza new decade. Sio wale wa mwanzo. Usiruhusu magomvi yasiyo na sababu. Usiruhusu mabifu kwenye maisha yako. Usiruhusu ujinga ujinga kwenye maisha yako. Jambo la pili katika mwaka wa 2021, mwaka wa kutamalaki, mwaka wa kutawala, hakikisha unakuwa mwaminifu kwenye sadaka zako. Wengi tumetibua kusudi la Mungu kwenye maisha yetu kwa sababu hatujajiweka vizuri kwenye matoleo yetu. Nisikilizeni wapendwa, someni Biblia na muielewe. Watu ambao walikumbukwa na Mungu ni watu ambao walikuwa waaminifu kwenye sadaka zao. Kwa sababu Zaburi ya 20 mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 4 anasema Mungu akusikie siku ya taabu, akujibu siku ya mateso, akutumie msaada kutoka patakatifu pake, azikumbuke sadaka zako, akupe haja ya moyo wako. Sema amina. Ukija katika Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi 4, malaika akatumwa kutoka mbinguni kuja kwa mtu mmoja ambaye alikuwa anamcha Mungu tu katika hali ya kawaida, hata kuokoka alikuwa hajaokoka bado. Anaitwa Kornelio. Biblia inasema Malaika alipofika nyumbani kwa Kornelio, Kornelio alitetemeka, akamwambia Kornelio, usiogope. Sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Mwambie jirani yako, sadaka na maombi. Sala na matoleo. Bwana anasema sala na kazi, haijaandikwa hivyo. Sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho wapi? Mbinguni. Mwaka 2021 usikosee. Usikosee kwenye fungu la 10, usikosee kwenye malimbuko, usikosee mpendwa. Tunamzuia Mungu kufanya vitu, tunakosea mno. Watu tunakimbia kusema Mungu ni wa rehema, sawa, lakini mbona unakosea kila wakati? Jitahidi usikosee, ili Mungu aonekane kwenye maisha yako, ajidhihirishe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, katika mwaka wa 2021 jikite katika maombi. Maombi yasiyo ya kanisani. Nasema maombi yasiyo ya wapi? Maombi wakati wote. Na usiache kuomba. Shetani akakwambia kwamba umeomba sana. Hakuna mtu ambaye ameomba sana akamfikia Yesu. Kama yupo mtu ananiambia ameomba sana, aje hapa anionyeshe shati yake imeloa damu kwa jasho la maombi. Biblia inasema siku hizo za mwili wake Yesu alimtolea dua, sala pamoja na maombi pamoja na kulia sana, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na hali ya jasho yake ikawa kama damu. Lini wewe umeomba mpaka jasho yako vinyweleo vikafunguka mpaka jasho yako ikawa kama damu? Lini? Hayo maombi na huku unapokea simu. Hayo maombi na huku unatafuta bidii. Ndio maombi hayo. Hayo maombi ambayo unasinzia badala ya kuomba, matokeo yake unamtukana Roho Mtakatifu. Maombi unaomba kila siku unajing'ata kwa sababu unalala. Alafu nimeomba sana. Wapi? Mimi natoka jasho sasa hizi, lakini haijafika kwenye ile jasho kutoka ikafanya na damu. Lakini maombi yangu ya kwamba mwaka 2021 kitaeleweka. Mpaka kieleweke. Nasema mpaka kieleweke. Anasema dumuni sana katika kuomba. Katika Wakolosai sura ile ya 4 mstari wa 2. Dumuni sana katika kuomba, usiache kuomba. Kesheni muombe msiingie majaribuni. Katika Mathayo 26:41. Jambo la 4, vitambue vyanzo vya kushindwa kwako mwaka 2020. Anza kufanya tathmini kwamba nini kilikuwa kinanifanya mimi niwe mvivu mvivu, niwe mtu wa kushindwa shindwa, kulalalala, ni nini? Unaporudi nyumbani kuanzia usiku huu hadi kesho, tazama vitu gani ambavyo vilikufanya ushindwe. Daudi alikuwa ni mtu ambaye anajielewa. Akishindwa kitu anarudi mbele za Bwana. Yoshua aliposhindwa kwenye mji wa Ai, akarudi mbele za Mungu. Akamuuliza Mungu, kwa nini tumeshinda Yeriko? Unajua kuna wapendwa hapa, mmewahi kupata miujiza mikubwa sana, lakini sasa hivi hata hiyo midogo hampati. Nawaambia kweli, mmewahi kupata miujiza mikubwa ya kushangaza, sasa hivi hata midogo hampati. Jiulizeni kwa nini? Umeangusha Yeriko, ukuta mzima umedondoka. Leo mji wa Ai unakushinda. Waliporudi mbele za Mungu, Mungu akamwambia kuna kitu katikati yenu. Wapendwa wengi hatathmini maisha. Wakati ulipokuwa unaangusha ngome, ulikuwa hujawahi kuanguka kwenye zinaa. Nakwambia kweli. Ulikuwa hujaingia kwenye uasherati. Maombi yako yalikuwa yanajibiwa kama maji, lakini tangu umeingia kwenye uasherati, tathmini. Tathmini. Hata kama unasema umesamehewa, hata kama unasema umetubu, vitu vinakwenda kama mwanzo. Sijiulize.
Jiulize, kama ulikuwa unazuia jua Yoshua lisizame, leo kwa nini ushindwe kwa watu wachache? Akaambiwa kuna tatizo. Wapendwa, leo tujiulize, kama tulikuwa tunaomba kazi tunapewa, tulikuwa tunaomba hiki tunapewa, leo kwa nini upewi? Unajua mchungaji, ukianza katika wokovu imani inashuka. Sio imani inashuka, kuna tatizo kwenye maisha yako. Kuna shida mpendwa, rekebisha.
Amen.
Sisi hatujui, wewe unajua. Kwa mwaka ujao ulipiga mieleka mingapi unajua. Ndio maana ukiroho wako unafifia. Furaha yako katika wokovu imeondoka. Shauku yako katika Bwana imeshuka. Kwa sababu kuna kitu ulifanya kisichofaa. Na wengi wanajisamehe wenyewe, hata wachungaji wao hawajui. Wanajisamehe wenyewe. Unajua baba nisamehe, baba nisamehe. Usamehe. Umefanya mwenyewe, usamehe mwenyewe. Akani huwezi kujisamehe mwenyewe mpaka awepo Yoshua.
Amen.
Tuondoe uovu. Tuondoe chachu ya kale. Na uliyefanya naye dhambi mpaka leo haamini kama umeokoka. Ulifanya naye uasherati, anajua hujaokoka. Ulifanya naye zinaa, anajua hujaokoka. Ulifanya naye uovu, anajua. Na ndio maana unakuta maombi hayaendi. Tathmini, kwa nini vitu haviendi tangu mwanzo. Jambo la tano, weka pembeni marafiki wote wenye fitina, wenye hila, wenye wivu ambao ni mzigo kwenye maisha yako. Tupa pembeni. Wewe unajua mchungaji, Biblia inasema tuwapende wanaotuudhi. Mbona sasa ulikuwa akikuudhi unakasirika? Kama wapenda wanaokuudhi, wakikuudhi usikasirike. Mbona unalalamika? Dawa yao wadiriti. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 15 kuanzia mstari wa 32 mpaka 33. Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa 32 mpaka 33. Biblia inasema kuna mtu anaitwa Hushai. Wakati Daudi anakimbia akaja, Daudi akamwambia rudi, ukija kwangu utakuwa mzigo kwangu, rudi. Wapendwa wengi hawana ubaba kumwambia mtu, bwana, mimi naona urafiki mimi na wewe hauwezi kwenda mbali, tubaki tu kama ndugu katika Bwana, lakini urafiki ufe. Sio dhambi. Uandike Samueli 15 mstari wa 32 33 ukasome. Daudi akamwambia rudi, utakuwa mzigo. Umebeba mizigo mingapi wewe? Maana kuvunja mabega yako ya kiroho. Sema amina.
Amen.
Washushe katika njia wote ambao ni mizigo kwako. Jambo la sita, jitahidi kujifunza mambo mapya. Usiwe mpumbavu wa kujifanya unajua kila kitu. Ukimwona mtu wa namna hiyo, yaani hujamaliza kusema anasema, yaani niliwaza hivyo hivyo, mdrop haraka. Shetani mdogo mdogo huyo. Kama ulikuwa unawaza kitu, muache amalize kusema, alafu kwa unyenyekevu useme hilo wazo ni zuri, hata mimi nalikubali, nilikuwa nalifikiria. Sio kabla hajamaliza. Eti umenikopa maneno. Kuna mkopo wa maneno wewe? Mwangalie. Huu mwaka huu sio mwaka kubeba mizigo ya namna hiyo. Drop. Nasema drop. Leo unazungumza na mtu anarukia tayari. Ah, hilo najua. Ah, huyo kwanza muombe mpendwa, Mungu akubariki, tutaongea siku nyingine. Imetoka. Akikupigia upokee simu. Mbona siku hizi simu zangu upokei? Mwambie simu hatukununua kwa ushirika. Simu nilinunua mwenyewe kwa matumizi yangu. Najua nani nipokee nani nisipokee. Usijifanye kelele kwa simu ya mtu, ukiita jichubue. Jifanye kama hujaiona, mwache ataiona mwenyewe baadaye. Mwenzako hiyo simu hataki kupokea, wewe unaanza kumtia muhali, inabidi apokee kwa sababu kuogopa wewe. Na jifanye hajaiona. Au unasema uongo. Mara ngapi mna simu ambazo hamtaki kuzipokea, lakini mnazipiga sababu kuna mtu anamwambia simu imepigwa. Sasa unaona noma baba, nisipoipokea itakuwa muhali, basi unaamua kupokea. Jifunze mambo mapya. Usijifanye mjuaji. Katika Yoshua tuliposoma sura ya 3 ile mstari wa 4 anasema hii njia hamjaijua bado.
Huu mwaka hujaujua vizuri bado. Jifunze maarifa, jifunze ufahamu, jifunze vitu vipya, soma vitu vipya, sikiliza vitu vipya, fuata vitu vipya, na Mungu atakusaidia. Jambo la saba, panga mipango yako yote kwa imani na maombi. Unapoanza kutaka kupanga, mwambie Bwana, nataka nipange. Akili yangu inafikiria kufanya jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani. Naomba uivuvie sasa akili yangu. Usikatae mawazo ya akili yako. Maana kuna watu anapata mawazo ya akili yake anasema, wewe nikamuombe Mungu, Mungu kifanye kichwa changu kiwe empty. Kinakuwaje empty? Leo nataka kufanya kichwa changu kiwe kama cha mtoto mchanga. Kinawezekanaje? Mwambie Mungu, kichwani mwangu nawaza biashara fulani, na mwaza dada fulani kwa ajili ya ndoa. Sasa Mungu, ninapowaza kwa ajili yake, kama ni yeye thibitisha. Sio Mungu mdiliti, mfute, muondoe. Alafu kikaa baadaye, lakini nampenda. Muone. Mwambie Jehova, mimi ninavyoona huyu mtu ni kama anafaa. Lakini unaona moyo, unajua tabia, unachunguza viuno. Kama ni yeye, sababisha matendo ya kuwa ni yeye. Kama si yeye, sababisha matendo ya kuachana naye. Sema amina, piga makofi na sema amina kubwa. Piga makofi kwa ajili yake. Mwambie Mungu kama si yeye, hata mchungaji nikisema kama si yeye atatokea wapi mwingine? Mwambie Bwana kama si yeye, sababisha matendo ya kufanya tuachane. Utamshangaa anaanza kukudhihirishia tabia ambazo wewe hutazipenda maishani mwako. Unasema huyu sio. Na kama ni yeye Bwana, anza kudhihirisha matendo yanayodhihirisha ni yeye. Utaanza kuona anaanza kudhihirisha upendo. Anaanza kukufuatilia kwa upendo. Anatuma vitu kwa upendo, anasema huyu ndiye. Lakini watu wengi hawana ujasiri huu. Sasa mchungaji ndo kaja, ndio kaja. Una degedege. Wewe vipi? Ndio kaja bwana. Kaja kama alivyokuja, kama ni yeye ataeleweka, akiwa sio yeye asipende. Panga mipango yako kwa imani na maombi. Jambo la nane, dumisha mahusiano yako ya imani na Mungu. Dumisha mahusiano ya ushirika na watu wengine. Dumisha ushirika na Mungu. Katika Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 4, Yesu anazungumza kuhusu kuwa mzabibu na sisi ni matawi. Tudumishe ushirika. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 anasema ushirika wetu ni pamoja na Baba na Mwana. Dumisha ushirika na Mungu, usiache. Soma Biblia, imba tenzi za rohoni, imba nyimbo za kuabudu. Wakristo usiwe watu wa maombi bila nyimbo. Imba nyimbo za kuabudu, imba nyimbo za kushukuru. Hata kama itakulazimu kuimba saa nzima na kuomba dakika 20, fanya hivyo. Hata kama una sauti nzuri, imba. Dumisha ushirika wako na Mungu. Watu wengine ushirika wao na Mungu ni maombi tu, Baba niponye, Baba nisikie. Mungu anaangalia sasa, jamaa ani kwenye roho ni mkavu, hana hata utongo wa kusema Baba wa mbinguni hakuna kama wewe. Mungu anakaa mbali na wewe, anakuona ni mtu mshari mshari, kazi yako kutaka vitu. Kuna kijana mmoja nilimwombea kwa njia ya redio, akaanza kupona. Dumisha ushirika wako na Mungu. Mungu asikuone umekuwa omba omba tu. Aone kuna wakati unashukuru, kuna wakati unaabudu, kuna wakati unasifu. Usiwe dry mbele za Mungu. Watu wamekuwa dry mno. Akikuomba hiki ukimpa hiki leo, kesho anaomba tena. Kesho anaomba tena. Nenda mbele za Mungu wakati mwingine bubujika kwa maombi tu na kwa nyimbo. Baada ya hapo shukuru. Mungu aliposhuka wakati Paulo na Sila, Biblia inasema walikuwa katika kumwimbia Mungu nyimbo za kusifu na kuomba. Mungu anashuka bila kuitwa. Ukitaka Mungu ashuke bila kumwita, sifu, abudu, shukuru, imba. Usiku wa manane bubujika, tunza ushirika wako na Mungu. Jambo la tisa. Jambo la tisa, tengeneza marafiki wapya. Tengeneza marafiki wapya wenye namna ambayo wanaweza kuinua maisha yako. Nisikilize. Naomba ili mnisikilize vizuri. Sisemi hivi kuwabagua watu ambao Pengine hawana uwezo, lakini watu ambao hawana uwezo, urafiki wawe na wao ni kujitahidi kuwapandisha wawe na uwezo. Umeelewa? Lakini tafuta marafiki ambao mnaweza kuendana katika level za kuwekana sawa kimaisha. Sio marafiki zako ni wale ambao hata ukikosa laki huwezi kuwaomba 50,000. Jiweke mahali fulani, mwambie mtu fulani jiweke.
Jiweke.
Mwambie mtu fulani jiweke.
Jiweke.
Jiweke sehemu fulani, jiposition. Hata kama marafiki wawili watatu, jiweke pale. Usiwe tu ni mtu ambaye umejiweka hata huku chini, ikitokea msiba unalia chozi mpaka na mwisho, sio kwa sababu ya uchungu, kwa sababu una hela. Lakini ukiwa na marafiki zako watakusaidia. Unaambia mmoja wawili, pige makofi aliyosema amina. Unaambia mmoja wawili, basi mambo yameisha. Kwa sababu umejiweka mahali pema duniani. Jiweke mahali pema wapi? Sio mbinguni, mbinguni mpaka utoke hapa au peponi. Jambo la kumi, jambo la kumi, tupilia mbali kushindwa kote ambako kulitokea mwaka jana. Usiruhusu sana udhoofike kwa matukio yaliyotokea mwaka jana. Ukiziona dalili za kuugua, oh, ugonjwa unarudi, ugonjwa unarudi, mchungaji. Tupilia mbali kushindwa. Hata kama ulifanya biashara ilipata hasara, unapoifanya leo kwa maarifa, unaamini kwamba hapa itapatikana faida. Mwisho umevuka kwa kusudi la kutamalaki. Nenda ukatamalaki. Nataka niseme kanisa litamalaki. Washirika wa kanisa, watu wanaotufuatilia, mnapaswa kutamalaki. Tamalaki biashara za masokoni, tamalaki biashara za maduka, tamalaki biashara za usafiri, tamalaki kazi kubwa kubwa, tamalaki. Unaelewa? Mungu aliwavusha wana wa Israeli kwa lengo waende kutamalaki. Mungu amekuvusha kwa sababu kuna jambo halijafanyika juu yako. Anataka utamalaki ndoa yako. Anajua hujaolewa, hujaoa, utakufaje kabla hujaolewa na kuoa? Sasa lazima utamalaki mwaka huu.
Amen.
Kuna watu Mungu angeweza kuwachukua mwaka jana, kilichomfanya awaache, kuna vitu anaona kwamba bado hajafikia. Ndio maana umeachwa, sio bure. Ndugu zangu waliokufa wote, sio kwamba ni watu ambao walikuwa sio bora kuliko sisi, hapana. Kuachwa kwako kuna kusudi la Mungu maishani mwako ambalo Mungu anataka ulifikie.
Amen. Amen.
Nisikilize, Sara asingeweza kufa mpaka Isaka azaliwe na tumbo lake. Si useme amina kubwa?
Amen.
Si useme amina kubwa? Nasema Sara asingekufa. Kwa hiyo ungemlani Sara kwa miungu yote, afi mpaka Isaka azaliwe.
Amen.
Biblia inasema Simeoni alizuiliwa kwamba hata onja mauti mpaka muone Masihi wa Bwana.
Amen.
Nasema hautakufa mpaka umepokea muujiza wako, na sio kuupokea na kuutumia na kuufurahia. Sio unajenga nyumba tu na unakufa, nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Sio unaolewa na unakufa mwaka huu, nakataa kwa jina la Yesu. Sio unanunua gari tu na inakuua, nakataa kwa jina la Yesu. Utanunua gari na utaitumia, na utanunua gari na utaitumia. Utaolewa, utakaa katika ndoa kama miaka 40 kwa uchache. Walau miaka mingapi? 40, ikiwezekana miaka 50. Kwa sababu kama ukiolewa na miaka 30 mpendwa, kama miaka 40 si 70 na kutosha. Au ndo mnaoa na miaka 22? Wale mtakaoa na miaka 22 basi mkae miaka 50. Wale mtakaoa na miaka 30 na wapeni 40 mpaka 45 mpaka 50. Waume zenu wasife, wawalee mpaka mkaribiane karibiane wakati wa kufa. Sio mume wako amekufa leo unakaa miaka 20 mjane unateseka tu. Peke yangu, nini? Mwishi mpaka uzeeni. Yaani kama katangulia baba basi ndani ya mwaka mama anafuata.
Kama katangulia mama, baada baba anafuata. Lakini leo unakuta mama zetu wamekufa, wamezao bado vijana wao. Sasa wanakufaje bado vijana namna hii? Itabidi wabaki ujane. Sasa ukiolewa, muombe mume wako asife. Nasema muombe mume wako asife. Na ukioa, muombe huyo mpenzi mkeo, Tumaini usife. Nimekukumbatia, usife kwa jina la Yesu. Tumaini ni mke wangu. Wewe unafikiri mke wako akifa ni rahisi kuoa mke mwingine? Na watoto hawa uanze maisha na mke mwingine mzaa. Hapendi watoto, anakupenda wewe tu. Tumaini usife. Taja na mume wako asife. Mwenye mke taja mkeo asife. Mwenye mchumba taja mchumba wako asife wewe. Hata katika roho mtaji, mwambie Mr. fulani usife. Wengine tumeona wamegongwa na magari huko, ndio maana nimekaa muda mrefu. Mtamkie asife kwa jina la Yesu. Musa akasema Ruben usife bali uishi. Nami natamka washirika msife bali muishi kwa jina la Yesu. Nasema msife muishi kwa jina la Yesu. Nasema msife muishi kwa jina la Yesu. Uko tayari kutamalaki? Simama tamalaki kwa jina la Yesu. Sema na tamalaki, taja mambo machache na tamalaki, taja mambo machache kwa haraka haraka. Muda wetu umeisha, taja mambo machache. Taja machache utamalaki. Kwa jina la Yesu tumeomba. Weka mkono wako juu. Kama ulivyovuka na kuingia mwaka 2021, natamka sasa utamalaki na kutawala. Utawale na kutamalaki. Utamalaki unono wa nchi. Utamalaki baraka za mbingu. Utamalaki baraka za ndoa. Utamalaki baraka za wana. Utamalaki baraka za biashara. Utamalaki baraka za kikazi. Utamalaki baraka za kielimu. Utamalaki baraka mbalimbali. Ninakutamkia mwaka 2021 ni wako kwa jina la Yesu. Vikwazo vimeondolewa mbele yako. Kuvunjika moyo kumeondolewa. Kukata tamaa kumeondolewa. Mungu akakusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Kila utakapokuwa dhaifu ukawe na nguvu. Kila utakapochoka ukawe hodari. Ukawezeshwe na Jehova katika jina la Yesu. Mungu akufanikishe. Mungu akulinde. Mungu akufanye kuwa na afya siku zote. Magonjwa yakae mbali na wewe kwa jina la Yesu. Hakuna ajali za barabarani juu yako. Hakuna ajali za bahati mbaya juu yako. Hakuna nuksi na balaa juu yako. Hakuna mkosi juu yako. Yeyote anayekudai katika ulimwengu wa roho na mnyang'anya kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye anajaribu kukufungia mlango na mvunja kwa jina la Yesu. Nafungua mlango wa mbinguni kwa ajili yako. Nafungua baraka kwa ajili yako. Yeyote ambaye amekuwa mumeo katika roho na ni mumeo wa kipepo, mumeo wa kishetani, na msambaratisha na achisha hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Ndoa zote za majini katika roho nazivunja. Ndoa za majini mahaba nazivunja. Ndoa za majini Maimuna nazivunja. Ndoa zote ambazo zilitamkiwa na mababu wakasema wewe ni mke wao, mabibi wakasema ni mume wao, na umekawia kuolewa, hizo ndoa nazivunja kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru wako, natangaza baraka zako, natangaza upenyo, natangaza upenyo. Pokea kwa jina la Yesu. Baraka za Januari ziwe juu yako, baraka za Februari ziwe juu yako, Machi ziwe juu yako, baraka za Machi na April ziwe juu yako, baraka za Mei na Juni ziwe juu yako, baraka za Julai na Agosti ziwe juu yako, baraka za Septemba na Oktoba ziwe juu yako, baraka za Novemba na Desemba ya 2021 ziwe juu yako katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amina. Umepokea. Nasema umepokea. Nasema umepokea. Heri na fanaka ya mwaka mpya. Sema amina.